Ndugu zangu, nimesikia hapa kwamba kuna watoto karibu 9 hawakumaliza kwa sababu ya kuolewa. Hii inasikitisha kidogo. Niwaombe sana wazazi kwamba hebu tuwaache watoto wetu kwanza wapate elimu, alafu wakaajiriwa wakiwa na elimu yao. Unajua mtoto kama umemsomesha, umempa urithi kama walivyokuwa wanasema hapo mbele waliotangulia. Ni urithi ambao mjomba, shangazi hawezi kumnyang'anya mpaka atakapokufa. Lakini pia atakapokuwa umempa elimu na akaolewa, ile elimu yake kama ataajiriwa mahali popote au kuitumia kwenye ujasiriamali, anaweza kukusaidia zaidi kuliko shilingi 500,000 unayopokea ya posa au ya mahari. Anaweza kukusaidia zaidi mzazi, kwa sababu anakuona kabisa ni wa muhimu, umemwezesha akapata elimu, lakini baadaye akawa ameolewa na huku akiwa na ajira yake. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kwenye swala la ajira, lakini kemee vitendo vya kuoa wasichana wadogo ambao hawajafikia umri hata wa kuolewa. Hebu hili jambo tujitahidi sana. Na mtendaji wa kata, nafikiri wewe uko mtendaji wa kijiji kwa niaba ya mtendaji wa kata, wakati mwingine mtoe taarifa kama wasichana wa aina hiyo wako chini ya miaka 18, chini ya miaka 14, wanaenda kuolewa wakati walikuwa wanafunzi, tutoe taarifa ngazi za kata na hata polisi ili waweze kufuatiliwa kwa namna moja ama nyingine, tuwasaidie wale watoto wapate haki zao za elimu ili waweze kwenda mbele. Na bahati nzuri hapa ni boarding school. Sasa kama ni boarding, chuo cha ambacho mtoto akifika hapa anafika tu siku za likizo nyumbani, ni jambo zuri sana, inamsaidia mtoto kuto kupata vishawishi kule vya mtaani na hatimaye akapata elimu ambayo imetarajiwa.
Wanafunzi ambao wanahitimu sasa wamekamilisha miaka 2 ya mafunzo kwa vitendo na nadharia, na pia miezi 3 ya mafunzo kwa vitendo viwandani na hotelini. Kutoa wanafunzi wenye sifa na ujuzi bora. Kutengeneza mazingira mazuri ya elimu kwa vitendo na nadharia.
Sababu lengo hasa la kuletwa hapa ni ili uweze kupata maarifa ambayo yale maarifa ukiyabadilisha yanakuwa fedha. Jumla ya mambo yote jamani, kule mwisho kuna nini? Fedha.
Sasa hivi hii nchi yetu ni changamoto kubwa kwenye ajira, lakini ukiweza kujiajiri mwenyewe utayaona maisha ni bora na ni maisha ni mazuri sana. Nimefurahi sana kwa sababu hakuna sekta ambayo inalipa kama mavazi pia na chakula. Mambo mengine yote watu wanaweza kuacha, hawawezi kuacha kuvaa. Mengine yote wanaweza kuacha, hawawezi kuacha kuyashibisha matumbo yetu.
Katika jamii iliyotuzunguka kuna changamoto ya wanafunzi kuolewa, hawasomi, hawamalizi masomo yao, lakini tunashauri serikali isaidie kuelimisha jamii hii kuhusu elimu na waje kusoma ili wapate elimu ya kuendeleza kimaisha.